Nataka niseme
Bwana kubwa, wewe ni mgeni mzito katika jiji la Arusha Royal Tour. Si tumeingia hapa muda huu tangu asubuhi, jina lako linazungumzwa sana kwamba legend utakuwepo hapa. Mchezo mkubwa ni Yanga dhidi ya Coastal, finali ya kombe la FA. Neno lako kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Yanga dunia nzima kupitia Super TV.
Dar es Salaam Young Africans nafikiri kati ya makubaliano yetu ya timu kwa ujumla pamoja na viongozi, tunataka trophy zote ambazo tumeshiriki tuzichukue. Tumeshakwala ngao, tukakwala ligi kuu, kesho tunakwala FA. Kwa hiyo na ndio maana umeona tupo hapa, au sio? Yes.
Na kizuri ni kwamba inaonekana Victor Lap kwamba wewe ushindi ni kawaida yako. Haya yote ni maisha tangu zama zile, si ndio? Nataka uniambie leo hii ukitizama kikosi cha Yanga kwa sasa, namna ambavyo wako organize kwa msimu huu, unaweza kuona nini kikubwa kinakuja kwenye msimu unaokuja, hasa mashindano ya kimataifa ambao mashabiki wengi wamekitegemea watafanya makubwa?
Kati ya sajili ambazo zimefanyika kwa Yanga misimu yote, nafikiri msimu huu Yanga imejizatiti sana sana kwenye mashindano ya kimataifa, ukiangalia sajili yake ambayo imefanyika msimu huu. Kwa hiyo hilo sio swali la kuwauliza wana Yanga wanataka nini msimu unaofuata kwenye Champions League. Ambacho tunataka ni kuvuka ile sehemu ambayo tulikuwepo tunaishia mwanzo, then mengine ni majaliwa ya Mungu.
Bwana, kwenye peji ya kurasa Instagram Mayele amempost George Mpole. Kwako ile ina maana gani kwenye fair play, hasa kwenye mchezo wa soka kama huu, kuona wale washindani wawili wamekubaliana mpaka mmoja anasema ndio umefanya kitu vizuri George Mpole?
Mchezo wa soka ni mchezo wa burudani, furaha, upendo. Nafikiri ile ni fair play ambayo inatakiwa, na watu wa Yanga hawawezi kuwa na sababu nyingine yoyote ya kuto kumpongeza George Mpole kwa sababu alichokifanya kimeonekana. Miaka mingi tunaona watu wa aina kama hii, yani top score wanatokea Yanga, wanatokea Simba, labda wanatokea Azam, lakini safari hii wametokea mbali kabisa, kanda ya Ziwa, Geita Gold, kitu ambacho ni kipya kutokea, sijui uko nyuma, lakini kwangu mimi ni kipya. So tuna kila sababu ya kumpongeza na nimefurahi Fiston Mayele alivyompongeza.
Aziz Ki, Azizi Ufunguo, jina lingine ambalo limeonekana kwenye Instagram, picha na posti kubwa ni engineer akiwa na picha pamoja na Aziz Ki, na watu wanadai jembe limefika, sio unyamani ila ni kwa wananchi.
Yes, of course, Aziz Ki hamna mtu asiyefahamu uwezo wake. Uwezo wake ni mkubwa sana. Mtu wa mpira kabisa anajulikana. Kwa hiyo Yanga kupata saini ya Aziz Ki nafikiri wana kila sababu au tuna kila sababu ya kujipongeza, ambacho tunasubiri namna ambavyo matokeo yake. Mkuu,
Bwana MADEE huyu tunazungumza naye hapa mawili matatu, lakini kubwa nataka kusikia la mwisho kutoka kwake. Mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wamekuwa wakivutiwa na namna ambavyo yeye amekuwa akijitokeza katika viwanja kushuhudia michezo ya klabu ya Yanga. Hata kipindi kile Yanga hawapati mafanikio bado alikuwepo. Bwana kaka mkubwa, nataka tumalizie jambo moja. Mashabiki wa Yanga uoga wanakoshwa na namna ambavyo wewe upo siku ngumu na siku nzuri zenye neema. Wewe na Yanga, yaani mtu akitaka kujua bwana MADEE na Yanga, story ilitokea wapi ya MADEE na Yanga?
sijui story imetokea wapi, lakini mimi nafikiri huu ni utamaduni ambao unatokea kwa kila Mtanzania. Yaani unapozaliwa automatically moja kwa moja unajikuta wewe umeshachagua upande. Sasa sijajua hii inatokana na familia yako ilivyo au inatokana na nini, lakini mimi nimezaliwa, nimekuta familia yangu Yanga, na mimi nimejikuta niko huko huko Yanga. Kwa hiyo naifurahia Yanga na naipenda Yanga. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo wa kesho kwenye fainali ya Sheikh Amri Abeid katika jiji la Royal Tour, jiji la utalii la Arusha, unawaambia nini?
Yanga bingwa.
Huyo ni MADEE Ali, unaweza kumshuhudia. Na hapa ni airport ya jiji la Arusha ambako MADEE Ali akiwa ni miongoni mwa wale wasanii wakubwa kabisa katika mziki wa Bongo Flava ama mziki wa kizazi kipya, ambako amekwisha fika maeneo haya, na kubwa ni mchezo mkubwa utakaopigwa pale siku ya kesho katika uwanja wenye historia kubwa Sheikh Amri Abeid. Mimi ni Sike Fred the Eli Capitano, hii ni Super TV, nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani. Kutoka hapa tunaelekea Sheikh Amri Abeid na mambo mengine mengi yatafuata. Kaa na Super TV kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Bye.